Jambo liishe na asionekane nani kashinda, iwe ni faida ya soka la Tanzania. Na nyinyi mnapita hapo hapo kwenye bodi wanachokisema.
Kwanza hata kinachoenda kujadiliwa bado hatujakijua, kwa sababu tumepokea tu wito na bahati mbaya sana, unajua sisi viongozi wengi sana hawapo, umeona. Kwa hiyo tuliopo tuliweza kupatikana, tukaona ni kwamba tuhudhurie, tupokee wito, sababu hujui tunaenda kuzungumza kitu gani.
Ndio.
Kwa hiyo labda cha msingi tu tusubiri mpaka tufike huko, tusikie watakachokisema, wanachopitia ni nini, na sisi tutoe ya kwetu. Basi baada ya hapo nadhani tutajulishana tu nini ambacho kitakuwa kimejiri.
Mawili ambayo yalikuwa yanazungumzwa hapa Alex Ngai ni kwamba bodi huenda inawaita kama wenyeji wa mchezo ili muweze kuwapa utaratibu wa mechi ya tarehe 15. Lakini watu wakajiuliza zaidi, bodi huwa inakaa na vilabu kuhusiana na mchezo. Kuna watu baadhi huwa wanakutana nao, sio uongozi mzima, lakini inaonekana nyinyi Yanga mmeitwa uongozi mzima, viongozi wa juu pamoja na kamati tendaji. Ni kweli ndo namna ambavyo mmeitwa, na huu tofauti hata nyinyi mnauona kwamba mbona ni kama ni swala la mechi tumeitwa sisi?
Kwa kweli mimi mwenyewe baada ya kuona huo wito nilishangaa kidogo, lakini kwa sababu hii ni familia ya mpira, kwa hiyo tumeitwa, tumeona tuitikie tu, tuitikie tuende tujue nini wanachotaka kukisema, kwa sababu kusema kwamba kwenda kuzungumzia mechi, kwenda kuzungumzia nini, umeona nitakuwa muongo kwa sababu sijajua nini kitachoenda kujiri. Kwa hiyo cha msingi labda hebu tusubiri tuone mpaka tutakapofika hapo, kitakachojadiliwa. Baada ya hapo tukipata picha halisi, nadhani tutawasiliana tu mwanangu, nitakupa mrejesho wote.
Asante sana. Lakini msimamo wa klabu ya Yanga Alex Ngai unajulikana wazi kwamba hatuchezi kabisa, na kamati tendaji mlisema wanachama wamesikika wakizungumza hivyo, hatuchezi. Sasa mnakwenda kwenye kikao ambacho bodi wameshasema hapa, tumezungumza nao, anasema wataka kuona kwamba jambo linaisha vizuri. Nyinyi na nyinyi mko tayari kuona kwamba jambo linaisha vizuri?
Sisi hatuna mgogoro na mtu. Hatuna mgogoro na mtu. Kilichopo tu ni kwamba tunasimamia na kuidai haki yetu ambayo tunaiona sisi tunastahili kuipata. Kwa hiyo na vile vile hii ni klabu ya wanachama, klabu ya wanachama, klabu ambayo ina mashabiki wengi kabisa nchini. Nadhani wao wenyewe matakwa yao umeyasikia na unayajua wanachokishinikiza. Kwa hiyo mwisho wa siku hata mimi mwenyewe binafsi mimi siwezi kwenda nje au kuwasaliti wanachama wenzangu, sababu wao ndio walionipigia kura kuweza kuwasimamia na kuwaongoza kwenye klabu yao. Kwa hiyo mimi bado nipo msimamo wa klabu ule ule ambao ulitoka siku hizi zilizopita na kilichopo. Kwa hiyo nadhani mpaka dakika hii kabla tujaingia huko kwenye kikao, msimamo wetu wa klabu yetu ni ule ule.
Sasa hapo mwanzo umesema kwamba viongozi ambao wako nchini na wenye uwezo wa kwenda kwenye kikao ni wachache, wengi wamesafiri na vitu kama hivyo. Mnakwendaje sasa? Maanake kwa uchache huo huo ama kuna namna ambavyo mmeiweka sawa sawa?
Sisi tutaenda kwa sababu hata kama akiwa ni kiongozi mmoja amebaki nchini, huyo ni kiongozi wa Yanga. Kwa sababu hata sisi wenyewe ni kwamba kila siku tuna utaratibu wetu wa kuwasiliana, kufanya vikao, hata kama tunakuwa labda wenzetu wengine wako mbali, umeona kuna taratibu. Sasa hivi dunia iko kiganjani bwana. Mnafanya vikao, mnajadiliana, mnapeana mrejesho, bwana kuna hiki na hiki, mnapeana majukumu, basi wewe fanya hiki, fanya hiki. Mwisho wa siku shughuli za klabu haziwezi kulala kwa sababu ya labda idadi ya watu wengine hawa.
Mimi nikushukuru sana Alex Ngai kwa sababu ndo mnakwenda kwenye kikao. Basi hapana shaka tutapata taarifa baada ya kikao mtakuwa mmejadili nini Ngai.
Usijali mwanangu, nitakupatia.
Asante sana Malume bwana, siku njema.
Pamoja sana Malume Kalume.
Asante sana bwana Malume, kaondoka bwana. Malume pona nitazama bwana.
Ngoja, kwa malume manake ni nini?
Malume mwanaume. Mwanaume wa kazi Malume.
Yeah.
Sasa wewe Ngai unamuonaje?
Kwenye kamusi ipo hiyo.
Ngai pale Yanga, moja kati ya viongozi wajumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga ambao wanakubalika na wanachama wa klabu.
Very strong.
Ukimwambia bwana Alex Ngai tawi lolote lile la Yanga, wanajua huyo ni mpambanaji.
Tunamshukuru sana pia kwa ushirikiano wake.
Of course ni miongoni mwa viongozi ambao kwanza na ushirikiano mkubwa sana.
Yes. Ndio.
Anajua anachokifanya, ni miongoni mwa watu wenye busara sana, sio mtu kurupuka, hata akiongea nadhani unamsikia.
Ndio.
So unachokisema ni sahihi.
Ndio.
I know Alex.
Kwa kauli ya Alex Ngai, Tigana, tuweke nukta hapo kwamba tuna kila sababu ya kungoja kikao kiishe.
Yes. Ya, na ndio sahihi. Yes, sasa hizi tutakuwa tunatabiri kinachokwenda kuhitimishwa kwenye kikao.
Yeah.
Lakini kwa mi binafsi na wish kuona wanaenda kupata mwafaka mzuri ili mechi namba 184 ambayo imetajwa kuchezwa tarehe 15 ikafanyike.
Ndio.
Yes, naamini meza ya duara inaweza ikapata mwafaka. Unajua boardroom nyingi zina meza ya duara. Yes. Kwa hiyo naamini unaenda kutafuta mwafaka.
Mimi msisitizo wangu ni ule ule tu. Kama nyinyi wenye chombo chenu hamko kitu kimoja, do you think hicho chombo kitakwenda vizuri yani? Kwa sababu remember, bodi ya ligi, wenye bodi yao ndio hivyo vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi. Wao hao wakubwa, wale wa championship na wale wanaofuata huko chini, ndio wenye chombo chao. Sasa kama hicho chombo mtaamua kukiacha hivi hivi, ina maana ya kwamba mtakuwa hamna mnachokifanya, si umeelewa? Kwa hiyo mkiwa kitu kimoja mkaenda mka compromise some issues, hakuna matatizo ambayo yanaweza kutokea huko mbele. Ni kweli.
Sasa mimi kama naona kuna ugumu kwenye pande moja kwamba Yanga walishaweka msimamo wao kwamba hawachezi mpaka wapewe majibu haya, kwamba ilikuwaje na vitu kama hivyo. Hawachezi, watu wajiuzuru. Hawachezi, unawasikia. Bodi msimamo wao tarehe 15 mechi ipo. Hapo kwenye kukubaliana hapo ndio ambako mimi kunanipa shida kidogo. Yaani hawa wanakuja wa moto. Hawa nao wanasema jamani, sasa na hawa nao inabidi washuke. Labda watu wajiuzuru pale kwenye kikao. Ndio mwisho wa faraja labda kwa upande wa Yanga.
Ya, Waswahili huwa wanasema punda afe mzigo ufike. Kwa hiyo yoyote atakayoangukiwa na jumba bovu lakini mechi tuipate, hakuna shaka. Atakaoona kwamba anatakiwa ku step down ili kunusuru afanye hivyo, lakini ili mradi sisi tuipate game.
Maamuzi mepesi ambayo yanaweza yasichafue hali ya hewa, Ibrahim Masudi Maestro. Ni yapi ambayo yakiamuliwa leo ili mechi ichezwe unafikiri? Hata kama kutoa ushauri kwa kwenye wakuu wa mkutano wanaokutana waamue kitu gani?
Wajumbe wanakusikia sasa hivi na wanakwenda bado hawajaanza kikao, wanakusikia maestro.
Wana
Na wewe ndio mkongwe.
Yaani ukitaka ni washauri?
Washauri sasa
njia nyepesi ili mechi ichezwe, kifanyike nini leo?
Usiniambie njia nyepesi ili mechi ichezwe. Njia nzuri ni kuyamaliza haya mambo, mpira uchezwe. Ndio neno.
Wanamalizaje? Una ushauri wowote jinsi ya kumaliza?
Sasa kumaliza mimi siko ndani ya bodi. Ila
Kama mdau tunawashauri.
natamani utaratibu ufuatwe. Natamani utaratibu ufuatwe kwa faida ya mpira nchi. Natamani utaratibu ufuatwe kwa kunusuru mpira wa nchi.
utaratibu upi? Utaratibu upi?
Upi?
Hivi ile bodi sina kanuni zake, sio?
Ndio. Ndio.
Ambazo zilikuwa signed na vilabu vyote.
Ndio.
Waangalie huko.
Sasa masuala ya kanuni si ndio aloleta shida hadi leo watu wanataka kanuni hii, wengine wanasema hii kanuni haipo.
Yameleta shida vipi wakati haipo vipi? Hivi kuna kitu kinakwenda nje ya kanuni mpaka kufikia hapo unapopona? Jonas. Yani nasema hivi, kama hakuna kanuni ina maana ligi inaendeshwa vipi unadhani?
Kweli kila kitu kipo ndani ya kanuni hadi sasa hivi.
Ligi inaendeshwa na kanuni na taratibu.
Watu watakuuliza maestro, tuoneshe kanuni iliyosema msipofanya mazoezi siku moja kabla ya mechi msiende kwenye mechi.
Nini? Ndio wataoneshana kule.
Kanuni ipi?
Ndio wataoneshana kule.
Leo itaonekana hiyo kanuni.
Wataoneshana kule. Sasa unataka mimi nianze kuona mimi naonesha kanuni hapa, wataoneshana kule. Si umeelewa? Wafuate taratibu, kwani si makaratasi hapo? Si mmeandika wenyewe, si mmesaini wenyewe. Si umeelewa? Sisi tunachotaka, ukiniuliza unataka nini, nakwambia mimi nataka mpira uchezwe. Basi. Kwa sababu tuko sisi ni watu wa stakeholders wa football, we need football.
Mi wasiwasi wangu.
Tunataka kuona football inachezwa. Hizo kelele nyingine sijui nini,
Tiga na wasiwasi wangu ni kwamba viongozi wa Yanga wanaokwenda kwenye kikao ni wachache.
Naam.
Tena wenye sauti kubwa hawapo. Unasikia rais, unasikia makamu na vitu kama hivyo. Sasa hawa watakwenda pale
No, tayari wana kitu.
obvious, sawa.
Kwa sababu siku hizi ngoja dunia teknolojia kwanza iko, wanafanya Zoom meeting, wana Zoom.
Lakini
Of course najua president yuko Marekani, sijui kina Munir wako China, sijui nini hivyo.
Anasoma.
Lakini kazi za club zinaendelea. Pale wanapotaka kutoa maamuzi watakutana bana, tuna meeting, tuna Zoom meeting, wanakutana. Kwa hiyo sidhani kama hawa wanakwenda leo wakawa hawajui chochote ambacho kinaendelea kina Alex. Yeah.
Wao ndo wapo nchini, wao ndo wameachiwa jukumu la klabu.
Ndio.
Ina maana kama hayupo president na yupo makamu, hayupo, si kuna wajumbe? Kwani shughuli za klabu pale ziendelee?
Au ticha ndo muungwana akivuliwa nguo chutama leo bodi chutame jivue tujiuzulu ili mambo yaendelee.
Ikifika kwenye sehemu ya kutafuta solution au ufumbuzi, sio shaka. Sio shaka kwa sababu sio jambo zuri pia dosari kama hii ikaingia katika utawala wako. Yaani mimi nimekwenda kwenye bodi kwa qualification ambazo natakiwa, mwenyekiti labda Njombe mji, nipo kwenye bodi, linaingia tatizo la dabi kutokucheza, it seems kwamba nitatajwa mimi kwenye miaka yote ya maisha ya mchezo wa mpira miguu. Kulinda status yangu naweza kuliona hilo, kama inanibidi mimi ni step down ili ligi mechi ichezwe, sio mbaya. Na kama ukiangalia kwa mtu ambaye labda mwenyekiti wa bodi wa sasa hana cha kupoteza kwa sababu kwenye klabu ameshapoteza status yake.
Hayupo tena.
And who's nani responsible?
Sio
Sioni nafasi ya kuajiriwa my friend.
And who's responsible? Hii issue ina fall kwenye nini?
Yes.
Day to day activities au nini?
ndo hatuja.
Ukisema bana jiuzuluni, nani unamwambia nani?
Sasa ukitaka wasijiuzulu hapo Mesto, ndo hii kesi itakesha mpaka mwakani.
Why we na wewe why unang'ang'ania watu wajiuzulu?
Ili Yanga acheze.